Kwa siku naweza uza P2 kama 5.
Nilikuwa nazitumia kama nikifanya tu tendo la ngono, mi tayari naenda kununua na meza.
I mean, it's been documented that emergency contraceptive pill is overused.
My friends totally misuse the contraceptives.
Kuna rafiki zangu wengi ambao walitumia hizi madawa, sasa hivi wanajaribu kutafuta wapate mtoto, hakuna.
The PILLS of doom. Emergency pills used by ladies or women to prevent pregnancy have their significance, but it is now emerging that their side and severe effects are now outweighing their essence. To many, they are known as e-pills or P2. They have now turned to be a passport for careless sex among the youth. We visited Dr. John Ong'ech to help us understand how these pills work. He says that they are supposed to be taken at most twice a year.
But e-pill is taken in emergency situation, so after ovulation has taken place and probably fertilization is about to take place. If you take twice a year, maybe you had an emergency in June, another one maybe in December, that's acceptable.
However, a $0 question is, do ladies swallow them only once or twice per year?
I mean, it's been documented that emergency contraceptive pill is overused with the young college-going ladies. They've taken it like a sweet, like a peremende, that every Saturday or every Friday evening or every Sunday, they have to take.
His sentiments are upsounded by Dr. Wachira Murage, who is a head gynecologist at Kenyatta National Hospital.
Hii dawa kusema ukweli ilitengenezwa kwa sababu ya hawa wasichana wa rape case.
According to Dr. Murage, many girls rush for the pills oblivious of how to use them. Jane, not her real name, is among the ladies who have unknowingly suffered side effects of the pills, which apparently are becoming pills of doom to many.
Wakati nikiwa college nilikuwa nikitumia A-pills. Nilitumia kwa sababu nilikuwa naogopa kupata ujauzito nje ya ndoa. Jambo lingine pia niliogopa kupata ujauzito na mtu pengine ambaye hajakuwa tayari kwa katika ndoa. Yake nikaendelea nikifanya ngono naenda nunua na meza. Lakini baadaye nikaja nikapata hedhi zangu zinarukaruka. Kama zilikuwa zitoke mwezi tarehe 8 zitoka tarehe 20, saa nyingine tarehe 15, ikakuja wakati nikawa na overbleed sasa.
Jane says she misused the pills for 8 months.
Kwenda hospitali nikafanyiwa, kapata kama niko na tube blockage, tube zimeblock.
However, she is not alone.
Kuna rafiki zangu wengi ambao walitumia hizi madawa, sasa hivi wanajaribu kutafuta wapate mtoto, hakuna.
My friends totally misuse the contraceptives. You can find like today they have sex in the morning. Yeah, the girl says don't use CD because they are contraceptive.
Ann Buthia is the vice chairperson of student organization at the University of Nairobi, SONU. Apart from agreeing with the fact that e-pills are taken carelessly, she is worried that young girls are ruining their tomorrow today.
If students as young as 13 and 12 start using contraceptives, it means that by the time they are 25, we'll start having awkward statistics. I don't know, research was done, only 8 out of 10 ladies are not able to get children. Those are bad. Those are things that we should not be working towards.
We toured various chemists, including those around universities, to ascertain the level of misuse of these drugs.
Kwa siku naweza uza P2 kama 5.
Na siku gani yenye huwa unauza vitu ngapi kama imeenda sana?
Month end, mostly month end.
Kwa siku unaweza uza ngapi?
Naweza uza 7, 8.
Kumaanisha inachangia pakubwa biashara ya chemist.
Inachangia.
According to this lady who is a chemist attendant, she has regular clients who come for their pills.
Kuna wale wanakuanga na roho mbaya, unaweza kuja umwambie madam, by the way kitu unatumia ni mbaya, atakujibu that is my life.
Niko hapa ninunue uniuzie. Si utamuuzia? Haya, mwingine atakwambia nimetumwa. But unakuta akikuja atakwambia nimetumwa, next time akikuja nimetumwa. Kwani ni yeye utumwa tu P2?
What are the other effects of these pills?
Ni kutoatoa damu. Unaona wanakuja wanasema nikikaa lazima niwe nimeweka ile pad wanawekaga wasichana wakiwa na hiyo damu ya mwezi, wanakaa wakiweka.
Also, a lady can have ectopic pregnancy.
Sasa hii pili inakujaga inasumbua hapa mpaka hii mayai inakaa sana hapo. Haitoki hapa, haingii hapa. Sasa inakuwa mimba ya mishipa. Ndio mambo ya EP.
Sasa badala ya mimba kufanyika hapa katikati, inafanyika kwenye mshipa.
Yes, inafanyika kwenye mishipa.
Ehe. Na mwaka huu umehudumia wasichana wangapi ambao mimba ilishika kwenye mshipa?
Yeah. Nimepata kama watano hivi.
Ehe.
Na hao ni watu wengi sana.
Many who get pregnancy in their fallopian tubes undergo operation. Thereafter, unfortunately, they lose fertility. The pills also backfire. This means that it is not a guarantee that they automatically prevent pregnancy. Dr. Murage adds that the rate of cases of people who experience the side effects of these pills are alarming. He says that he sees about 70 ladies per month who have been affected by e-pill. This means that around 840 ladies visit Kenyatta National Hospital annually after misusing the pills.
Niseme kwa wiki moja nikiona kama wasichana 50 hivi, karibu asilimia 30 ama 40 wanakuja na hizo shida za kutumia hizo madawa za EPL.
We work like 6 days a week, so talk about 10 days, 10 cases a week. So talk about 40 cases. I mean, it's a huge problem. It's a huge problem. Yeah.
40 cases per month.
I won't put it cast on a stone. It can be more, depending on whatever.
Yeah, but about, yeah, approximately.
But if your clinic catchment areas is the young people, you could see more.
Now, moving forward,
Is that they don't know sex has consequences. I mean, it's the nature, is the fashion, they call it all sorts of things, chips fungwa, whatever. I can't remember some of those terminologies, but there's cash, the people have taken sex very casual.
Sasa tunaona wasichana kutoka wa miaka 12 hivi wameanza kujuana kimwili, na hiyo tena ni hatari kubwa, na wakijuana kimwili unaona wengi wao wanakimbia hizo dawa za EP.
My main thing is the relationships that we are getting ourselves into. They are the ones that will push you to using contraceptives. Because if you can agree with your partner that maybe they use protection or they use something else, that one is something containable.
All said and done, it is up to the ladies to be cautious with the pills in order not to welcome permanent health conditions, if indeed it's true that these pills are becoming the pills of doom. Reporting for Ebru TV, I'm Jeff Khaemba.